Niko na wakina mama ambao wako safarini kuelekea visiwani Unguja, Zanzibar, na hapa tuko na mzee wa kanisa. Mama, shalom.
Shalom.
Uko salama kabisa?
Niko salama.
Are you excited?
Very excited.
Matarajio yako ni yapi katika safari hii?
Ya matarajio yangu kwa kweli ni kuenjoy, kumuona Mungu katika safari hii na wanawake wenzangu. Kwa kweli ni kitu ambacho tumekuwa tukikiwaza siku nyingi, tumekuwa tukikipanga, lakini viongozi wetu wa Umoja wa Kina Mama wametuwezesha tuende katika safari hii. Kwa kweli we are so excited na tunategemea kupata mengi mengi sana huko tutakakoenda, na tutamuona Mungu katika safari hii.
Amen. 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 Mama, hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Regina Masawe.
Regina, safari ya Zanzibar, nini hasa unatamani kukiona Zanzibar safari hii?
Nafurahi sana, nachokitamani tukamwinue Mungu kule Zanzibar, na kingine napongeza sana uongozi wa kina mama, wamefanya kitu cha kipekee sana, yani cha kihistoria Mbezi Luis. Yani nawapa big up. Walianza tu kama utani, yani sana sana hata hii big up imtouch sana Vicky Ilangwa, maana ndo alianza yani kama utani kama utani, ayawi yamekuwa. Kwa hiyo nafuraha sana sana.
Amen. Hey, mama, Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, are you excited?
Sana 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 yani. Hii safari kwa kweli tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, lakini Mungu katuwezesha leo tumefika. Kwa hiyo kama kina mama kwa umoja wetu tukisafiri pamoja tukimwazimisha Mungu kwenda Zanzibar, kwa kweli tunashukuru mno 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 yani.
Unatamani kuona Spice Farm?
Yani kila kitu tumejipanga vizuri, na huu ni mwanzo. Nafikiri next time tutatukuta tuna mpango hadi wa kwenda Israel kwa kina mama wa Mbezi Luis. Yes.
Safi sana.
Amen.
Amen, amen. Mama, umejipanga vipi? Zanzibar hiyo hapo. Chap.
Namshukuru sana Mungu, tumejipanga vizuri, tuna furaha, tunaamini tutamwona Mungu. Yes.
Kitu gani ambacho unakitamani kweli sema da, hii safari naenda Zanzibar lakini kuna moja mbili tatu nitatamani sana kushuhudia ama kuviona live kabisa?
Natamani kwenda kuona vingi sana Zanzibar. Isitoshe Forodhani sijaifika. Natamani nifike pale niangalie mazingira ya Zanzibar yalivyo. Yes. Yeah.
Sawa sawa, all the best.
Okay, thank you.
Okay, tuko na mama hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Mrs. Rabiel Munuo.
Mrs. Munuo, Zanzibar unakwenda kwenye trip hii ya Umoja wa Wanawake, matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni kwenda kumuona Mungu katika viwango vingine, kuipeleka Injili Zanzibar. Isitoshe ilikuwa ndoto yangu kutoka mtoto kwenda Zanzibar, sijawahi kufika.
Okay.
Lakini nashukuru kwa umoja wa wanawake, viongozi wetu wamejipanga na tumeweza kulifanikisha, na leo siku imefika, tunaenda Zanzibar. Nafurahi sana.
Kitu gani ambacho unakitamani ulichokuwa ukihadithiwa tu na marafiki zako kuhusu Zanzibar na unatamani kwenda kukiona?
Mimi ninachotamani kikubwa nione tu pale wale wanaoruka, wale watoto wanaoruka juu kwa na nataka nione kwa macho wanapata ujasiri gani kuruka juu watoto wadogo, yani natamani sana. Basi.
Unawaambia nini wanawake ambao hawapendi sana mitoko?
Na washauri, yani maisha ndio haya haya. Wajitahidi siku moja moja kujichanganya na wenzao kutoka kama hivi. Kama hivi tumefunga biashara, watu wameomba ruhusa maofisini, kila mtu ana shughuli zake, lakini kwa siku mbili hizi, siku tatu kwa mwaka, yani kuchanganyika na wenzako sio mbaya. Na washauri wasikae nyuma, yani wajitokeze, wakiona fursa kama hii wajipange, kwa sababu safari sisi tumeipanga karibu miezi 6. Kwa hiyo unaweza kuweka hela kidogo kidogo mpaka siku inafika unafanikisha safari yako. Nashukuru sana.
Okay, asante sana.
Asante, nashukuru.
Mama, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sara Nkya.
Sara, hebu tuambie, uko pamoja na kwenye trip hii ya wanawake kuelekea Zanzibar?
Hapana, mimi sielekei kwa sababu afya yangu kidogo sio nzuri, lakini nilikuwa ni Asha organizer wa hii safari na nilikuwa natamani sana kwenda, lakini sina namna kwa sababu siko vizuri kiafya.
Okay, unawaambia nini wanawake ambao wanakwenda kutokea hapa Umoja wa Wanawake KKKT Usharika wa Mbezi Luis, kwa jinsi ambavyo mlijipanga, nini hasa ambacho mlitaka wanawake wakakipate kule?
Kwanza na mimi nawaombea Mungu afike salama, alafu pia tumewaandalia mambo mazuri. Yaani katika zile hoteli ziko tatu, yani kuna mambo mazuri wataenjoy, watatembea katika sehemu mbalimbali, kwa hiyo wategemee kuona mambo mazuri, na hili litakuwa ni zoezi endelevu. Kila mwaka tutakuwa na mtoko.
Tutaenda mpaka Israel.
Oh, okay. Kuna wanawake ambao wanakutazama na baadhi yao hawana utaratibu wa kuwa na mitoko binafsi ya kifamilia ama ya mjumuiko kama hivi. Unawaambia nini wanawake live ambao wanakutazama hapa?
Mimi nawaambia kwanza wajitahidi na wao wafanye kitu kama hichi kwa sababu ni kitu kizuri. Vinatuweka pamoja, tunakutana, kuna age tofauti tofauti, kuna mama zetu wenye ndoa, wasio kwenye ndoa, kwa hiyo tunapata vitu vingi vingi. Kwa hiyo nawaambia wafanye, ni sehemu nzuri ambayo inatuweka wote pamoja. Kwa hiyo nao wajitahidi.
Okay. Thank you very much.
Asante sana.